Mtoka huko bwana, ujisikia taibu jamani. We baba una vituko wewe. Sasa ndo nini? Wake zako wenyewe unajiba tena ndani ya nyumba. Si umetoka tu kuwa na huyo Fatma juzi juzi wewe. Kulikoni tena? Alafu nimechoka vituko ndani ya nyumba yangu. Hawa wake zako watafutie huko waende, nimechoka. Hii tabia yako kuleta wanawake humu ndani. Wewe kila mwanamke kukutana naye tu unamuoa. Hivi ni ushamba au ni nini we mzee?
Oh, mke wangu, nisamehe.
Ongea sasa. Unaongea kama vile umekabwa na maneno. Nikusamee nini? Upumbavu wako, shauri yako. Haya. Huyo Mwanahamisi anakusubiri uko nje, toka. Vipi Mwanahamisi, mmempata? Maana nasikia makelele huko. Ndiyo, kapatikana. Mke mkubwa kamfuata huko chumbani kwa huyo Fatma. Jamani, huyu baba aibu. Yaani alikuwa wake zake anachepuka. Sijui alitoka kulala na huyo Fatma. Ameshindwa nini kuvumilia? Wanawake wanne bado ana tamaa tu. Yaani mzee jamani, a a. Itakuwa ni huyo huyo Fatma ndo kamwambia amfuate chumbani, maana mimi namjua rafiki yangu vizuri. Namjua vizuri. Ana tabia za kipumbavu sana. Mimi si nishakwambia huyo ni changu doa. Na hii ndoa itamshinda tu, ngoja tuone. Vipi mke mkubwa, umempata? Yaani aibu naona mimi. Huyu mzee atakuja kufa kisa wanawake. Huwezi amini, nimemkuta amejificha bafuni. Unajua amejificha humo chooni kama nzi. Alivyoniona hivi nimemshuka. Uso umemshuka kama kitu gani? Nimemchamba vipi? Ametoka kama kikuku sijui kilichonyeshwa na mvua. Ameenda chumbani kwake. Mfate mwaego. Maana mimi nishachoka. Yaani wewe choka tu. Mimi siwezi kuchoka. Namfuata kwa huko. Akanipa haki yangu. Sikumwambia tuoe sisi wote. Alivyotuoa ndo anaweza kutuhudumia. Hivyo hivyo. Kwa hiyo hamna kulaza damu hapa. Namfuata huko huko. Hivyo mwanaume, hauna aibu eh? Sijawahi kuona mwanaume kama wewe. Haya sasa, cha kuniacha chumbani peke yangu na kwenda kumfuata wewe Fatma. Kwani wewe na Fatma na nini ambacho mimi sina? Si umetoka kulala naye juzi? Sasa nataka haki yangu. Wewe unajidai kidume? Si unajifanya kidume wewe? Sasa nakwambiaje? Hapa ni shosho mpaka kieleweke. Na kesho hamna kwenda kazini na kufungia humu ndani shosho. Wewe unajifanya mjanja wewe.
Mwanahamisi, unajua nini? Nilikuwa nimeenda kujisaidia kule. Choo hiki cha humu ndani kilikuwa kinasumbua kidogo, kwa hiyo usinifikirie vibaya mke wangu, ndio hivyo.
Bado tu unazidi kunidanganya. Hivi unasahau umemuoa nani wewe? Huyo Fatma na nini na mimi na nini? Wanawake wanne. Unataka kila mwanamke na zamu yake. Eh? Lakini umeona haitoshi. Unaniacha chumbani peke yangu, unanitoroka unaenda kulala na Fatuma. Sasa kwa taarifa yako, hapa ndani leo utoke. Hapa ni shosho. Wewe unajidai kidume. Si unajifanya kidume wewe baba? Njoo unihudumie mimi mkeo. Maana una nguvu sana za kuhudumia wanawake watatu mpaka wanne. Utashindwa nini mimi? Habari za asubuhi mke mkubwa. Na wewe uache tabia mbaya. Hii nyumba ina utaratibu wake. Kila mtu na zamu yake, hamna kuingiliana. Zamu ni ya mwenzako. Imekuwaje bwana amekuta chumbani kwako? Huna haya wewe. Hujui vibaya? Unatakiwa ufuate utaratibu humu ndani. Kama unaona uwezo ukaondoka. Sasa mke mkubwa, bwana kaja mwenyewe. Kanigongea mlango kaomba nimfungulie, anataka kulala na mimi. Mimi nitakataa? Mimi nitajua ni kwa nini ameondoka kwa huyu mke wake mpaka aje kwangu. Mimi siwezi kukataa. Ninachoamini kwamba hapa nimeolewa na haki yangu kumhudumia bwana muda na saa yote ile. Bwana kaja mwenyewe, nifanyeje? Labda huyu mke wake amtimizie haja zake, je? Utajuaje? Ndio maana nasema kuna utaratibu humu ndani. Hakuna kuingilia zamu ya mwenzako.
Labda, lakini mume wangu akija kunigongea mlango mimi siwezi kuacha kumfungulia. Maana yeye ndo amenileta hapa.
Karibu mrembo, karibu.
Unajua wakati unanitumia location nilikuwa sidhani kama ni hapa.
Kwa nini?
Hapa pamekaa sana kiloko bwana.
Ndio uwezo wangu lakini.
Okay. Niambie.
Oh, mi nimetokea kukupenda sana ujue.
Siku hizi hamna kupendana, mapenzi pesa. Si unajua mimi ni mke wa mtu. Wewe sema una shilingi ngapi? Tumalizane.
Nini?
Ndio hivyo brother, wewe unashangaa nini? Mimi mke wa mtu utanipendaje bwana? Wewe sema una shilingi ngapi? Tumalizane. Wewe, mbona sijamuona shoga yako leo? Yuko wapi kwani? Alafu mke mkubwa utaniuzi sasa hivi shoga yake nani? Mimi sina shoga kama huyo. Ila si rafiki yako au rafiki ushaisha? Yaani mke mkubwa ndo kwanza naanza kupona moyo wangu, alafu unanituonyesha jamani. Sio rafiki yangu. Haya mwaya, tafuta rafiki mwingine umlete humu ndani pia. Kaenda wapi bwana? Mimi nakutania. Maana sijamuona. Mimi nitajuaje sasa? Mtu mwenyewe unamjua. Nilishaambia yule waga anajiuza changu doa. Yawezekana ameenda kwenye biashara zake. Utajuaje? Ngoja tuone.